Mchezo wetu dhidi ya Mashujaa haujawahi kuwa mchezo mwepesi. Tumeshamfunga mara nyingi sana Mashujaa, lakini hatujawahi kumfunga kwa wepesi hata kidogo. Siku zote Simba na Mashujaa huwa ni mechi kweli kweli, huwa ni mechi ngumu kweli kweli, huwa tunapata upinzani mgumu kweli kweli. Anaweza akajilegeza kote huko alikotoka, lakini akikutana na Simba Sports Club anazikaza kweli kweli. Sasa tuna kazi ngumu siku ya Alhamis, kwa maana ya kesho tunatakiwa kwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Ushindi wa kesho dhidi ya Mashujaa una maana kubwa kweli kweli kwa upande wetu Simba Sports Club. Kwanza tunapata mazoezi, na sisi tunamuomba Mashujaa aje mgumu vile vile anavyokujaga siku zote, asije kama yule alivyocheza wiki iliyopita, aje akiwa amejikaza kweli kweli, kwa sababu tunataka tupate mazoezi, tende tukahangaike na Esperance siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunataka tupe mechi ngumu ili tujipime barabara kuelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 1 mwezi wa pili. Matokeo mazuri katika mchezo huu yana faida kubwa sana kwetu kwenye kuamsha morali, kwenye kutengeneza ujasiri, morali kwa wachezaji na ujasiri kwa mashabiki wetu ili kuelekea mechi yetu ya tarehe 2, tarehe 1. Maana yake ni kwamba ushindi tutakaopata kesho utaamsha imani na matumaini japo kidogo kwa baadhi ya mashabiki, na kuitumia imani hiyo na matumaini hayo kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 1 ya mwezi wa pili. Sasa ili tupate matokeo mazuri katika mchezo wetu dhidi ya Mashujaa, tunahitaji sapoti yenu wana Simba kuelekea katika mchezo huo. Tunahitaji nguvu yenu wana Simba kuelekea katika mchezo huo. Tunahitaji maombi na dua zenu wana Simba, twende tukamfanye vibaya Mashujaa ili tupate ujasiri kuelekea mechi yetu ya tarehe 1 mwezi wa pili.
Nguvu zetu zinahitajika ili Simba ishinde.
Nguvu zetu zinahitajika ili Simba ishinde.
Nguvu zinahitajika ili Simba ishinde. Hata iwe si kwa manane, kama ipo ipo tu, mama si kwa manane. Hata iwe si kwa manane, mama si kwa manane. Ule mchezo kubimba bimba.
Ndugu zanguni wana Simba, tukishamalizana na Mashujaa tarehe 1 ya mwezi wa pili, siku ya Jumapili, ndio tunakwenda kwenye vita yenyewe sasa ambayo tunajiandaa nayo wiki nzima hii. Ni mechi yetu dhidi ya Esperance. Ni mechi yetu ya 4 ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Esperance kutoka Tunisia. Kuelekea katika mchezo huo, taarifa kidogo tu zinazohusiana na maandalizi ya mchezo huo. Wapinzani wetu Esperance wanataraji kuwasili kesho siku ya Alhamis, ukiwa na msafara wao wote ambao unahusisha viongozi, wachezaji pamoja na baadhi ya mashabiki, na tayari baadhi ya mashabiki wao wameshaanza kuwasili nchini Tanzania. Lakini mchezo wetu huu utachezeshwa na waamuzi wanne kutoka Afrika Kusini, na wenyewe wanatarajiwa kuanza kuwasili kuanzia siku ya kesho. Kuelekea katika mchezo huu tumefanya mabadiliko kidogo kwenye upande wa viingilio, na tumefanya mabadiliko haya kutokana na hali halisi ilivyo. Tumefanya mabadiliko haya ya viingilio kuendana na uhalisia ulivyo. Ni ukweli usiopingika kwamba hali yetu haiko sawa sawa sana. Bahati mbaya tumepoteza michezo yetu yote mitatu.
Haijawahi kutokea ndani ya Simba Sports Club. Ni pigo kubwa, lakini hatukai kinyonge, tunasimama imara, tunakwenda kuipambania Simba yetu. Kwa kutambua kwamba wapo baadhi ya watu ambao tayari mioyo yao imeshakufa, kwa kutambua ya kwamba wapo baadhi ya watu ambao tayari wameshajikatia tamaa, kwa kufahamu ya kwamba wapo wanasimba ambao hawaioni robo fainali, wapo wanasimba ambao hawaioni kesho yetu, wapo wanasimba ambao wanaamini shughuli ya mnyama hatua ya makundi imeishia hapa. Tukaamua kuweka kiingilio ambacho walau itakuwa sababu ya mwanasimba kuchachuka na kuja uwanjani siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili. Lakini kama haitoshi, kama kuna kitu tunakihitaji sana tarehe 1 mwezi wa pili, basi kitu hicho ni mashabiki wa Simba Sports Club. Ndiyo kitu pekee ambacho kinahitajika kwa zaidi ya 100% katika mchezo wetu huu. Na kwa kuwa tunawahitaji sana mashabiki siku hiyo, na kwa kuwa siku hiyo mashabiki ndiyo nyenzo muhimu ya ushindi kwa timu yetu ya Simba, tukasema acha tuweke kiingilio ambacho kila mtu atamudu na itakuwa sababu ya kuja uwanjani. Kama isingekuwa standard ambayo tumejiwekea wanasimba, kama isingekuwa hadhi tuliyokuwa nayo wanasimba, basi mechi hii tungefanya bure. Lakini kwa kuwa kwetu sisi bure ni haramu, tukasema acha tuweke japo kidogo ili wanasimba waweze kuja uwanjani siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili. Mzunguko tumeweka shilingi 3,000. Nyote mnakumbuka na mnafahamu ya kwamba standard yetu kwenye mzunguko katika mechi za kimataifa ni shilingi 5,000. Lakini kwa kuwa hali haiko sawa sawa sana, tukasema wacha tushushe safari hii iwe shilingi 3,000. Tunaamini hakuna mwanasimba ambaye atakosa shilingi 3,000 ya kuja kuishangilia Simba yake. Na tunawaomba wanasimba, na tunawaomba kweli kweli wanasimba, na tunawahitaji sana wanasimba, na tunawahitaji vibaya vibaya. Tarehe 1 kila mwanasimba aje uwanjani, na ndio maana tukawekea shilingi 3,000. Ni kiingilio kidogo, hakifanani na hadhi ya Simba, lakini hatuna budi, tumeshikwa pabaya, tumeweka kiingilio hicho ili walau mwanasimba ushawishike, walau mwanasimba uvutike, uje kuishangilia Simba yako, uje kuipa nguvu Simba yako, uje tushirikiane kwa pamoja kuvuka hatua hii na kwenda hatua inayofuata. Hiyo ni mzunguko shilingi 5,000. Shilingi 3,000. VIPC ni shilingi 5,000. Mara zote VIPC inakuwaga shilingi 10,000. Lakini safari hii tukasema tunawahitaji zaidi mashabiki kuliko fedha, wacha tuwekee shilingi 5,000. Tunawaomba ndugu zetu mashabiki wa Simba popote mlipo Tanzania hii, tunawaomba Benjamin Mkapa siku ya tarehe 1 kwa shilingi 5,000 yako ya VIPC. VIPB mara nyingi huwa shilingi 20,000, lakini safari hii tumeweka shilingi 10,000. Yule mtu mwenye ndoto ya kukaaga VIPB alafu anakuaga pecha lolo, safari hii tumeweka shilingi 10,000. Tunategemea tutakuwa wengi zaidi katika jukwaa hilo kwa ajili ya kuhanikiza na kuishangilia Simba yetu, twende tukapate matokeo mazuri.
Haya tena si mapenzi kwetu
Bei ni shilingi 20,000. Huwa mnaifahamu bei ya VIPA inakuwaga 50,000, 40,000, 30,000, lakini